Jambo kubwa ambalo tumeelezewa leo hapa ni kuhusu dhikrullahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yaani Muislamu kila wakati akawa katika ulimi wake yuamtaja Allah kila wakati, la ilaha illa Allah, kila wakati subhanallah, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, na matamshi kama hayo yale ambayo tunayajua haya ni matamshi ya adhkar. Sasa mtu akawa kila wakati yuwayataja hayo matamshi, amtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ndicho ambacho tumeelezewa hapa, na ndivyo mafunzo ya Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallama yanavyotuelekeza. Sote twajua kwamba Mwenyezi Mungu alimuingiza Nabii Yunus katika tumbo la samaki, katika tumbo la tewa, na pale ndani alipoingizwa ilikuwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemkasirikia Nabii Allah Yunus kwa kosa la kuondoka katika jamaa zake bila ya kupewa ruhusa ya kuondoka. Kila mtume anayetumilizwa na Mwenyezi Mungu mahali haruhusiwi kuondoka pale mahali mpaka Mwenyezi Mungu ampe ruhusa kwamba sasa ondoka, ndiyo yule mtume afanye nini? Aondoke. Na wingi katika mitume waligura sehemu walizoko wakaenda sehemu zingine. Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Yaqub, Nabii Allahi Yusuf, Nabii Musa, hawa wote na wengineo. Mtume alikuwa hapa, lakini baada ya muda yuondoka yuenda kwingine, na hilo halifanyi yeye mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu amwamrishe ndio afanye. Lakini huyu Nabii Allah Yunus Mwenyezi Mungu hajamuamrisha kuondoka, yeye akawaambia watu wake, tamatta'u fi diyarikum ama fi darikum thalathata ayyam, nimewapatia siku tatu, ketini katika hayo majumba yenu muone nini kitatokea. Kisha ndani ya hizo siku tatu yeye huyo akaondoka, akapanda usafiri wa bahari, aondoka, na bado hajaruhusiwa na Mwenyezi Mungu aondoke. Na naam, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amemkasirikia, lakini alichokifanya ni lazima Mwenyezi Mungu akipitishe. Aliposema nimewapa siku tatu, lazima zile siku tatu Mwenyezi Mungu apitishe, kwa sababu alosema ni mtume wake. Kwa hiyo baada ya siku tatu wale watu waliadhibiwa. Baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu wale watu waliwapelekea adhabu. Lakini na yeye ndani ya ule usafiri wa baharini kule, Mwenyezi Mungu pia akamuonyesha kwamba na mimi pia nimekasirika kwa kitendo ulichokifanya. Nabii Allahi Yunus ikawa ni wakutupwa katika bahari baada ya yale yaliyopita. Samaki Mwenyezi Mungu akamtuma ende akammeze bila ya kumvunja mahali popote. Akamezwa na samaki, akaketi humo ndani ya tumbo na yuko hai. Kule ndani ya tumbo la samaki ikawa yuwaleta adhkar mara kwa mara, yuwasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ikawa yuwakariri haya maneno, la ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanak, utakatifu wa mawi ni wako wewe. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale waliodhulumu, na kuomba unisamehe. Akawa yuamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa uradi huo.
Aliutaja sana huo uradi, alikariri sana mpaka malaika kule mbinguni wakawa wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia ya Rabbi, sautun ma'rufun min makanin majhul, sauti inayokunadia ni sauti maarufu twaijua, lakini inapotoka hatujui yatokea wapi. Sisi twaona tu kuna mtu yakutaja, kuna mtu ana adhkar, lakini hatujui wapi huyu mtu hii sauti inatokea. Kumbe Nabii Allah Yunus alayhi salam ndani ya tumbo la samaki. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau sio kwamba Nabii Yunus alikuwa kule ndani ya tumbo la samaki akileta tasbih, lau si hilo, kule ndani yomtaja Allah, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, tungemwacha akae humo mpaka siku ya Kiyama. Samaki hafi na yeye pale ndani ya tumbo la samaki hafi. Wako samaki huyo mpaka leo angelikuwa yuko, na huyo mtume wa Mungu mpaka leo angelikuwa yuko baharini mpaka siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu asema. Lakini kipi kilichomwokoa ni kwamba pale ndani ya samaki alikuwa akimtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamjaalia yule samaki ende akamtoe sehemu nyingine, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Mwenyezi Mungu akampeleka sehemu nyingine akaongoze watu wengine huko alikotemwa na yule samaki. Nini ambacho tunajifundisha hapo? Tunajifundisha kwamba dhikrullah pamoja na kwamba ina thawabu, lakini pia inao kukuondolea wewe matatizo yanapokufikia. Kumtaja Allah, mbali na kwamba thawabu utapata, lakini pia matatizo itakuondoshea. Ulimi wako huu watakiwa uuzoeshe kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hono ulimi, badala ya kuuzoesha maneno yasiyo na msingi, maneno yasiyo na maana, kuuzoesha ulimi pengine kusonya sonya, kutukana tukana, uzoeshe ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ili ufaulu katika kumtaja Mwenyezi Mungu zama zetu hizi, ni ujiekee tasbih, ushike mkononi, uwe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiekee tasbih. Mimi kwa siku nataka niseme Allahu Akbar mara 100 siku nzima, niseme Subhanallah mara 100. Bila ya hivyo, mambo mengi siku hizi utapitiwa na wiki nzima Allahu Akbar umesema kwenye swala tu, bali nje ya hapo hukuwahi kuisema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ametuambia, wallahi, ameanza na kuapa, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra ama fil yawmi 100 marra. Mtume asema, mimi katika zile namna zangu za kumdhukuru Mungu mojawapo ni kusema astaghfirullah. Mimi ndani ya siku moja nasema astaghfirullah kuanzia mara 70 na kuendelea, au nasema astaghfirullah mara 100. Na anasema hivyo ni Mtume. Kwa siku moja yuasema astaghfirullah mara zaidi ya 70, ama yuasema mara 100 nzima, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, wadhkur rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mtaje Mola wako mpaka ufe, mauti yakujilie. Wewe mwenendo wako ni huo, unamtaja Mungu tu, unamtaja Mungu tu mpaka mauti yakujilie. Wewe umtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika maneno tulioambiwa hapa ni kwamba Mtume alipopelekwa Israi na Mi'raj alikwenda akamuona mtu mughayyaban fi nuri al-arsh, yule kule kwenye arshi, nuru ya arshi amepata Position nzuri sana hiyo. Mtume alidhania ule malaika, na kama si malaika ni mtume katika mitume wa Mungu. Akauliza, nani yule? Amalakum muqarrab, malaika? Akaambiwa si malaika. Anabiyun mursal, ni mtume? Si mtume. Basi nani kama si malaika na si mtume? Akaambiwa ile nafasi ni mtu katika ummati wako ambaye kwamba ulimi wake mara kwa mara unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maelezo mengine, kana qalbuhu muallaqan bil masajid, kana qalbuhu muallaqan bil masajid wa lam yastasibba liwalidayhi, moyo wake apenda misikiti na hakuwahi kufanya mambo ambayo yatawatukanisha wazazi wake. Ndio aliyepata ile nafasi. Kwa hiyo hakuna kitu kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hatajwi kidogo. Hii nukta ifahamike. Mwenyezi Mungu hatajwi kidogo. Wanaomtaja Mwenyezi Mungu kidogo ni wanafiki. Waumini wa kikweli wamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo mbali na kwamba twahimizwa tumtaje Mungu, lakini pia twahimizwa tumtaje sana, ili usije mtaja kidogo ukaingia katika grupu ya wanafiki. Wanafiki si kwamba hawamtaji Mwenyezi Mungu kabisa, yani wameifunga midomo yao wameitia zipu, la, wamtaji, lakini wamtaja kidogo. Pale anapokuwa mbele za watu, pale mahali kumejaa watu, watu wameketiketi katika kongamano, ndio aonekana na tasbihi yake mwenyewe ajifanya Allah Allah. Baada ya hapo hana chochote, tasbihi yatiwa mfukoni, si yeye yule. Akiwa peke yake amtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka aone kuna watu. Ndiyo tabia ya wanafiki. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwa tabia hiyo. Mwenyezi Mungu aliposema, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanaposimama kwenda msikitini kuswali, kwanza kivivuvivu, kusala, yani amechoka, ni hiyo mbasi tu, nitafanyaje mimi nsije nikaambiwa somo yangu haikuswi, ninafunga na huko usiswali. Ni ile basi tu, yani kivivu. Sifa ya kwanza wanapokwenda kwenye swala. Sifa ya pili, Mwenyezi Mungu akasema, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wao wakimtaja Mungu wanamtaja kidogo, hawamtaji kabisa, na wakimtaja ni kidogo. Ndivyo wanafiki walivyo. Kwa hiyo kumtaja Mungu sio ishu. Ishu ni wamtaja kiasi gani. Ukimtaja kidogo ni alama ya wanafiki, Qur'ani imetuambia. Waumini sasa wale wa kikweli wamtaja Mwenyezi Mungu sana. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu asema nyinyi waumini tajeni Mungu sana. Katika surati Al-Jum'a, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mungu hatajwi kidogo, Mwenyezi Mungu yuwatajwa sana sana. Sasa basi kila mmoja ajiregelee yeye mwenyewe katika nafsi yake, ajiulize, mimi namtaja Mwenyezi Mungu? Mimi namtaja Mungu kweli? Kwa siku mimi la ilaha illa Allah nasema mara ngapi? Sayyidul istighfar naisema mara ngapi kwa siku? La ilaha illa Allah naisema mara ngapi? Allahu akbar kwa siku mimi naisema mara ngapi? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kwa siku nazisema mara ngapi? Katika hadithi Mtume amepokewa akisema, kalimatani Khafifatani ala lisan, habibatani ila arrahman, thaqilatani fil mizan. Kuna vilma viwili, maneno mawili tu kwenye ulimi kuyasema ni mepesi, lakini kwenye uzani siku ya Kiyama yanatia uzito, na pia Mungu anayapenda. Mtume akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kusema maneno hayo uzito uko basi hao maneno kwenye ulimi ndio mepesi, lakini kwenye mizani ni mazito sana maneno hayo. Lakini pia Mwenyezi Mungu ameyajalia hayo ni maneno anayoyapenda. Je, wayasema mara ngapi kwa siku? Kwa hiyo kila mmoja ajiregelee yeye, ajiulize, mimi kwa siku moja namdhukuru Mwenyezi Mungu mara ngapi? Namtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Kila swala tumekewa adhkar hapa, useme subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Hizo nazo kila swala mimi nasema. Atakayejiona nao nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu ashikilie hapo, arafta falzam, ndo bakie hapo, sirudi nyuma. Atakayejiona bado, mimi vitu vote nataja ila Mwenyezi Mungu, vitu vote naongea ila kumtaja Mwenyezi Mungu, basi arudi katika dhikrullah, rudi katika kumtaja nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa wanafiki kwa kuwa wamtaja Mungu kidogo, wanafiki bado, je, ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu kabisa tutamuingiza wapi? Wale kidogo wamtaja na bado kwenye wanafiki wamo, asiyemtaja kabisa atakuwaje daraja yake huyo? Basi turudini katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa mwezi huu tulioko. Ikiwa hatutomtaja sasa, tutamtaja lini? Tumtajeni Mwenyezi Mungu mara kwa mara, tumtajeni Mwenyezi Mungu kila wakati, ndimi zetu ziwe majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa haya yote Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.